Wamelelewa hawa wa huko, ndo usiseme wa maskuli. Mimi nisome mpaka nimalize diploma, mpaka nimalize masomo, na wazazi wamelelewa hivyo nao, lakini watoto wanazini huko. Watoto wanazini ma university, watoto wanaliwatiwa huko. Wana wengine hawataki kufanya zinaa kupitia sehemu zao za siri za mbele wanawake, ili walinde bikra, wasiwafedheheshe wazee wao, lakini wanafanya liwat, wanakwenda kinyume cha maumbile. Sisi tunazo kesi. Sisi walimu ni kama madaktari, sisi maustadhi tuna kesi nyingi. Mwanaume wa kisalafu ameoa binti, anamwona huyu ni binti Muislamu mwema, ni binti wa sunna, lakini anamkuta na bikra, lakini kashaingiliwa nyuma. Kwa lazima tuseme wazi, hawa watu wametuharibia jamii kwa hizi fikra hadama zilizoingia katika mujtama. Kwa hiyo mtoto kwa heshima yake anaona tu huku mimi usitokani haribu, kwa sababu nikiharibiwa, nikiolewa siku kumbe atasema, au mume atakuja, mbona nilimuona mtu anajiheshimu, wazee wake wana heshima, kumbe ashafanya haya mambo. Kwa hiyo kama ana boyfriend wake, classmate wake huko asoma naye, afanya naye discussion, anamsaidia hesabu, aona bora ende naye kinyume cha maumbile. Haya tushayakuta, hizi kesi tushasikia. Kwa hiyo hawa jamaa wamewatengeneza wanawake kwa mitazamo hii potovu. Leo watoto kuolewa, wengine wanafanya delayment. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja nifikirie, juu ngoja nimalize hivi. Wajua ukiolewa na mume una kazi yako, anaweza kufa. Atakufa mume tu, wewe waweza kufa mume tu. Haya, ushamuoa, nakuja sasa kwenye, narudi kwenye ukewenza, wataka kuoa mke mwingine, kashasomeshwa kule kwenye Ngoswe, Penzi Kitovu cha Uzembe, kuna kitabu cha soma huko cha Kiswahili kwenye fasihi, usimulizi, si fasihi gani huko, cha kujibia mtihani huko. Kwenye dhamira ya kile kitabu kwamba hakuna mapenzi ya kweli kwenye ndoa za nini, za mtaala, za mitaala. Sababu pana mzee palikuwa na wake wawili afa kuwapenda sawa, kashaandaliwa huyu. Nyewe muona kitabu tu majibu mtihani, huyu kashaandaliwa huyu katika dhamira. Mwanamke kwenye kitabu hichi amefanywa ni chombo cha starehe. Mimi na mimi sinayajua. Sasa mimi pia nimejibu mtihani, na mtihani wa Kiswahili nilifaulu form 4, nimejibu. Ili upatie watakao useme hivyo kwenye dhamira. Mwanamke hapa kwenye kitabu hichi amechorwa au amewekwa kama vile chombo cha starehe kwa sababu kaolewa. Kwa wanakuwa hawa mabinti anaona kuolewa ni kufanya chombo cha starehe. Yani kama vile anakuja kustarehe anapoolewa, anakuja kustarehe mume tu. Kama vile mwanamke naye hastarehe. Alafu tukiulizana kiukubwa na kiukweli, mzee Koja, anostarehe baina ya mke na mwanamume, nani asikia raha zaidi? Mwanamke bwana. Lakini kule katengenezwa kwamba kuolewa ni kufanya chombo cha nini? Cha starehe. Lakini huku azini. Subhanallah, sio mwanaelewa. Huku yeye ana girlfriend, ana boyfriend, sengine mwalimu ndo anatembea naye shule. Lakini atengenezwa ndoa ni kufanya chombo cha starehe. Kama vile gari cha pandwa pandwa tu, pikipiki vile, au kijiboti huko majini wakipanda wa starehe. Katengenezwa hivyo mwanamke. Kwa ni lazima. Mifano iko mingi, muda hautoshi. Lakini mwanamke mwema ni lazima ajue mipango ya maadui wa Kiislamu dhidi yake, na ajue fikra hadama zilizowekwa dhidi ya mwanamke. Na ndio leo mnaona sasa watu wamefikishwa hapo 50 by 50 kwenye mabunge, mpaka kuna viti maalumu vya wanawake, zote ni kampeni zile. Na watu walijua mwanamke akitoka akiingia mtaani, hii jamii basi. Sababu Mtume amesemaje? Iyakum wa dunya, ittaqu dunya wattaqu nisa. Ogopeni dunia na ogopeni nini? Wanawake. Fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisa. Kwa sababu fitna ya mwanzo ya bani Israila imetokana na wanawake.
Na Mtume aliitaja moja katika fitna ya Bani Israili, kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa ni fakiri, lakini akimlazimisha mume. Kwa sababu fitna ya mwanzo ya Bani Israili imetokana na wanawake. Na Mtume aliitaja moja katika fitna ya Bani Israili, kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa ni fakiri, lakini akimlazimisha mumewe ampe zaidi ya uwezo aliokuwa nao mume. Hadithi ambayo ni ndefu, sina haja ya kuizungumza.